Weza kuwahakikishia Wakenya kwamba hakuna sababu yoyote ya kuwa na alarm ama kuweza kushtuka kwa sababu ya uvamizi huu. Uvamizi huu wa leo nimesema ni wa aina ambayo inajulikana kama DDoS, ambayo ni Distributed Denial of Services, kwamba mtu anaingia pengine kwenye portal ya eCitizen anafanya request kama 2,000 mara moja za kuitisha passport, yani kujam ile system, distributed denial of services. Na niwahakikishie Wakenya kwamba hakuna sababu yoyote ya kuweza kupapatika ama kuwa na alarm kwa wakati huu, kwa sababu serikali imeweza kuhusika vilivyo. Na katika dunia hii mpya, cyber attack ama uvamizi huu wa kidijitali utazidi kuonekana. Kilicho cha muhimu ni jinsi ambavyo tunajikinga binafsi, idara zinajikinga na serikali inavyochukua jukumu. Na jukumu hili ni it is a continuous process. We will have to be eternally vigilant because we are living in a new global village in a digital world. Kuna uvumi ambao unaenezwa kwamba huenda ikawa ni nchi jirani ambayo inafanya uvamizi huu ama kuna vijana wetu hapa kutoka Juja ambao wanafanya uvamizi huu. Ni mapema sana kuanza kuwa na tetesi kama hizi. Kilicho cha muhimu ni kwamba serikali inachukua hatua zile ambazo zinastahili kuweza kulinda data ambayo iko kwenye systems zetu, na lisionekane ni kama ni jambo ambalo silo la kawaida kwenye dunia ya leo. Ni vile kwamba hairipotiwi. Ukienda kule Marekani, uende Uingereza ama kule Europe, uende hata kule China na Japan, ni jambo ambalo linatendeka kila wakati. Hata mabenki yetu hapa nchini ni vile kwamba hawawezi enda wakapeana hizi ripoti, lakini kuna kuanga na matukio ya uvamizi na unaona kwamba idara ama benki ama kampuni inachukua hatua ambazo zinahitajika za kulinda. Kwa hivyo vile ambavyo kwenye dunia ile ambayo tunaita physical world tulikuwa tunazoea uvamizi wa wizi ama kushambulizi wa mashamba, pia kwenye dunia hii ya kidijitali kutakuwa na watu ambao watakuwa wanadhubutu ama wanajaribu kufanya uvamizi. Kilicho muhimu ni kuweka structures zile ambazo zitaweza kuleta protection ama kulinda data ambayo iko kwenye systems za kibinafsi, za idara ama za serikali.